Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameipata ile voice ambayo Diamond Platnumz ikaweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, voice ambayo Tiffah alikuwa akizungumza kwamba bwana kiukweli anahitaji mtoto wa kike ambaye ni atakuwa dada yake, atakuwa mdogo wake wa kike pia, kwa sababu Diamond Platnumz ana watoto wa kiume tu. Kwa hiyo Tiffah anasema ingelikuwa ni vyema zaidi akapatikana pia mtoto wa kike. Sasa Juma Lokole akawa anauliza Tiffah anataka jamani mtoto wa kike, lakini sasa Tiffah anataka mtoto wa kike kutoka kwa nani? Kwa Zari Boss Lady au kwa Zuchu? Anasema Zuchu ingependeza zaidi na tamani Zuchu amzalie mtoto wa kike Diamond Platnumz. Anasema anapenda mpaka anapenda tena. Huyo ni Juma Lokole. Unaona bwana, huyo ni Juma Lokole. So tusikilize hapo Tiffah alafu nikusomee maoni ya watu hapo anasema nini.
Hi guys, today I'm gonna be talking about my dad. It's really sure. I love my dad, my family, my brother, my sister. I don't have a sister, but I really want a sister. But I actually do have a sister, Taraji and Taya. I love my dad so much because he's the one I only love, and he's my love to me. He's my love, he's my brother's love, he's everyone's love, he's Bibi's love. I love all my family and my dad and Bibi. Hi guys, today I'm gonna be talking about my dad. It's really sure. I love my dad, my family, my brother, my sister. I don't have a sister, but I really want a sister. But I actually do have a sister, Taraji and Taya. I love my dad so much because he's the one I only love, and he's my love to me. He's my love, he's my brother's love, he's everyone's love, he's Bibi's love.
Huyu akaja akasema kwa hiyo sisi tufanyaje wananchi? Kuna mambo ya kutuma kwenye mitandao na mambo ya private.
I love all my family and my dad and Bibi.
Hiyo ni private. Tatizo wewe hujielewi Diamond Platnumz, ndio shida. Kwa hiyo sisi ndo tumtafute mtoto. Anasema Mwambino na watoto wake bwana. Kwa sababu kwamba haya Zuchu mletee Tiffah dadake chap. Kwa sababu kwamba sichoke kumsikiliza Tiffah. Kwa sababu kwamba atampata asubiri tu, babake si mzee Abraham. Akaja akasema mtoto anatupa mitihani huyu. Akaja akasema amsikilize atotoe. Kwa sababu kwamba nimesikia majina tu ya kina Taraji na Bibi, basi mengine sijaelewa. Jamani, napenda hii lugha lakini ndo hivyo sijui. Kwa sababu kwamba dadake si fantasy au hawana undugu. Kwa sababu kwamba Bigi asipokuwa makini huyo mtoto Tiffah atakuja kuzaa ana miaka 18. Ise. Anasema Bigi asipokuwa makini Tiffah atazaa na miaka 18. Kwa sababu kwamba hivi maskini hivi mmesikia hicho Kiingereza okay. Yakaja akasema Zuchu bwana inanoga yule mwingine kasha, kwamba Zuchu bana inanoga yule mwingine kashaenda kumtambulisha jamaa kwao, alafu haipendezi saa hivi tunamtaka Zuhura okay. Akaja akasema kwamba Zari atakupa sister Tiffah usijali, kwa sababu kwamba babake atatia mimba soon. Kwa sababu kwamba Zari ana kitu atafika mbali. Kwa sababu kwamba shida sio kuleta cha kike tatizo ataongea hiyo ngeli kama ya dadake hapo okay. Kwamba bwana huyo mtoto wa kike atakayeletwa na Diamond Platnumz ataongea hiyo ngeli kama anaoipiga Tiffah. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema yani Zari ana kazi kuchukua hiyo mida yote kuandika na kurekodi kisa kuposti. Anasema Tiffah, eti Tiffah ameandika kumbe ni yeye mwenyewe. Kwa sababu kwamba father's daughter there is a bond. Such amazing bond. Okay. Yakaja akasema mtoto hajui kama mama kaolewa. Au huyo sister kutoka kwa mama wa kambo nini. Yakaja akasema kwamba tukomeshe Tiffah na kizungu mkuti. Yakaja akasema Tiffah asikilizwa na jambo muhimu, asipuzwe. Yakaja akasema kwamba maumivu ya Tiffah nayaelewa sana. Yaani tuliokuwa na mabradha tu hata wakupiga naye kwamba yani tuliokuwa na mabradha tu hata wakupiga naye story hatuna.
Ukisikia mabradha chumbani kwao wanacheka hadi raha. Huyu akaja akasema Tanasha Donna Oketch atuletee atakuwa mwa. Yakaja akasema kwamba mi nimependa tu hapo, sina dada ila natamani ningepata dada, lakini nampenda dada yangu Taraji na Taia. Yaani mtoto anajua kugeuza ndege angani, lakini ujumbe umefika. Haya, anasema kwamba huyu mtoto ni bright sana, mashallah. Kwa sababu kwamba shangazi yake kamsahau maskini. Kwa sababu kwamba yani nilichoambulia mimi ni kwamba amsalimie Taia na Taraji na anaipenda familia yake na bibi yake basi. Kwa sababu kwamba dictionary please, dictionary please. Yakaja akasema shangazi yake kamsahau maskini ya Mungu. Eti shangazi yake kamsahau. Isma Platnumz. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba yule wa Mwanza wa kike au wa kiume, alafu kuna yule aliyepelekwa kwa Mama Dangote akathibitishwa damu yetu. Anasema si wa kike yule, japo mama yake kaolewa, tuchukue tu damu yetu. Anasema tunavyozidi kuchelewa huyo baba feki mapenzi nayo yatazidi. Naona bwana. So yeah, huyu hapa ameandika kitu ambacho nimetoka kukizungumza. Kwa sababu kwamba uzushi tu huo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, wewe tena. Huyu akaja akasema kwamba du, usijali dadi Shakibu na mamu hapo watakuletea katoto. Huyu akaja akasema sasa kwa Zazi Boss Ready it's possible. She is Shakib's official wife. Please tell Zuchu azae Zari is not available. Okay. Kwa sababu kwamba mtoto afika hiyo level, yani mzazi anapata raha, anasahau mbinu zote za uchungu. Okay. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi nyingi. Huyu hapa anasemaje huyu? Anasema kwa hiyo sisi tufanyeje wananchi? Kuna mambo ya kutuma kwenye mitandao, yani hujielewi kabisa. Wewe ndio shida. Anasema sisi ndio tumtafutie mtoto au ni mambo hayo ya private? Mwambino bwana na mtoto wake, mbona wanajizalilisha hivyo?